Harmonize aka Konde Boy anaendelea kufanya vizuri katika muziki wa Bongo baada ya wiki chache zilizopita kuingiza trending nyimbo mbili, yani ya kwanza ikiwa trending namba 1 YouTube channel, lakini na ya pili pia ikiwa trending pia namba 2. Hayo ni mafanikio tu machache ambayo ameyapata ndani ya mwaka 2020, lakini kupitia Twist ambaye imempa yeye kuwa mdhamini mkuu wa Twist, na wakaamua kuanzisha tamasha lao linaloitwa Jipoze na Twist ambayo imeshafanyika hapa Bongo viwanja viwili tofauti, lakini kwa usiku wa jana ilikuwa ni usiku wa watu wa Mbeya kujipoza na Twist katika uwanja ambao ni maarufu sana kwa ajili ya live show pale Sokoine Mbeya. Na Harmonize tayari alishakuwa ameshaenda kwenye vyombo vya usalama serikali ili kuweza kukata vibali ambavyo vinaweza vikamruhusu yeye kufanya show ya usiku. Watu wakalipia kiingilio cha shilingi 5,000, lakini pia na serikali ikaamua kutoa usimamizi chini ya uangalizi wa usalama wa mkoa kwa ajili ya kuweza kulinda usalama wa raia pamoja na mali zake. Harmonize pamoja na Konde Gang pamoja na wasanii wengine kama kina Quick Rocka, Izo Business, Country Boy na watu wengine ambao walikuwa wameona vizuri kujumuika nao, wote walikuwa wamedondoka Mbeya mapema kwa ajili ya kuperform Jipoze na Twist live show pale Sokoine Mbeya. Lakini mpaka majira ya usiku jioni jioni pia tuliziona baadhi ya posti ambazo zilikuwa zimeshapostiwa na Harmonize zikidhihirisha kwamba show lazima itakuwepo. Lakini kadri muda ulivyozidi kwenda, kuna habari ambazo zilizuka. Mmoja kati ya meneja wake ambaye ni Mjerumani alionekana akiwa akiongea na mtu kwenye simu na kumwelekeza kwamba wamepokea taarifa kutoka kwenye vyombo vya usalama ambavyo vilikuwa vinahitaji show hiyo isitishwe bila kuwepo na sababu ambazo zilikuwa zimewekwa wazi. Masaa yakasogea, dakika zikasogea, kuna mashabiki wakakataa kutoka, wakabakia uwanjani wakitaka kusubiri ile sauti ya mwisho ya Harmonize itatoka lini. Lakini wanasema nguvu ya Mungu ni kubwa kushinda nguvu nyingine zozote zile. Harmonize alifanikiwa kupanda jukwani na kuendelea kuwapa burudani watu wa Mbeya. Sasa kuna moja kati ya taarifa ambazo ukiingia kwenye social network ama social media ya Instagram utakutana na mtu maarufu sana. Kama mtumiaji wa mitandao ya kijamii pia hutashangaa wala hutastaajabu kuliona jina la Mwijaku katika matukio tofauti tofauti. Huyu ni jamaa ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana ndani ya Tanzania baada ya kuwa anatoa comment tofauti tofauti katika kila aina ya tukio linapotokea. Likitokea swala la entertainment yumo, likitokea swala la kiserikali yumo, likitokea swala la aina yoyote ile, jamaa huwa ana comment ili kuwaweka watu kwenye mstari mmoja na waweze kufahamu. Sasa kupitia kilichomtokea bwana Harmonize aka Konde Boy, pia bwana Mwijaku yumo kupitia mtandao wa Twitter pamoja na wa Instagram, yeye ameamua kupost ili kuweza kuwaelezea watu hisia zake ni nini kuhusiana na tukio la jana, na yeye ameamua kumtaja dhahiri yule mtu ambaye anaona ameweza kwa namna moja kutia mkono ili kuweza kulizuia lile tukio ambalo lilitakiwa lifanyike jana. Sasa Mwijaku kupitia Instagram page yake ambaye amepost tweet, ambaye ametoa Twitter sasa akaiweza kuiposti kule Instagram, ameandika hivi: kilichofanyika Mbeya kwa Harmonize ni fitna kubwa mno, kuwanyima burudani wana Mbeya uwanjani wa ameandika hivi, sorry. Kilichofanyika Mbeya kwa Harmonize ni fitna kubwa mno, kuwanyima burudani wana Mbeya ni uvunjwaji wa haki kwa raia wema, na ukizingatia wamefuata sheria, nimechukizwa. Yeye kama Mwijaku anasema kwamba amechukizwa, na kwa kuwa sheria na taratibu zote za kuandaa show Harmonize alizifanya, kwa hiyo uvunjifu uliofanyika hiyo kuwanyima wana Mbeya burudani, yeye kwake umemkwaza. So ukijaribu kuchunguza unaweza ukagundua kwamba hapo kuna mtu alikuwa ametia fitina, ingawa hajaamua kumtag ama kumtaja dhahiri ili watu waweze kumfahamu ni nani na kwa nini amefanya hivyo. Pia Mwijaku hajaweza kuweka kitu chochote wazi zaidi ya kuandika tu kwamba ni fitna ambazo watu wamejaribu kupita nazo na kuweza kumzuia Konde Gang ama Konde Music na ama Harmonize kuweza kuperform show yake kwa wanambeya. Hivi vitu vimejaribu kutokea, hata Clouds walishaandaa fiesta yao hapa Dar es Salaam, lakini kuna namna moja au nyingine ilishawahi pia kushindikana. So hizi pia ni huenda labda hata vyombo vya usalama kwa upande wao walipokea taarifa ambazo labda huenda Shtusha, so wakaamua kucancel, lakini baadaye kurudisha ili wana Mbeya waendelee kupata burudani na kile ambacho wamekikusudia. So hizi ni habari ambazo hazina confirmation ya moja kwa moja, so ni nani alizuia na kwa nini alizuia, basi tutaendelea kufuatilia ili kuweza kufahamu. Lakini kwa yeye mwenyewe Harmonize kupitia Instagram page yake amewashukuru sana wana Mbeya kwa upendo wao, lakini pia ameannounce kwamba tarehe 8 ya mwezi wa 3 atakuwa Burundi akifanya pia show nyingine kubwa ambayo atakuwa ameiandaa yeye kama yeye, so ataenda kuperform kule. Lakini pia shout out kwa wanangu wa Mbeya, mmetisha sana kwa sababu huenda mngetoka labda nje ya uwanja mngeamua kutembea, labda show isingekuwa kubwa, lakini ukijaribu kutazama vipande ambavyo ameperform Harmonize Konde Boy katika show yake ya jana, utaamini kwamba jamaa anawakilisha vizuri muziki wake na anachokifanya dhahiri kinaonekana kwa watu. So unaweza ukapitia kwenye baadhi ya social network pia ukajifunza na ukaona kile alichokifanya na show yake jinsi alivyoiperform. Sasa nataka pia nikukumbushe kwamba moja kati ya vitu ambavyo Harmonize huenda anazidi kuvipitia katika mazingira ya namna moja ama nyingine ni kwamba hivi sasa uchache wa views, kwamba ilizoeleka akitoa ngoma haichukui wiki imefikisha milioni 1, lakini mpaka hivi sasa kuna baadhi ya video ambazo huenda ataendelea kuzitoa na zikachelewa kupata views milioni 1, huku wenzake ambao ni WCB wakaendelea kuvunja na kuweka rekodi mpya kwa sababu wao wako wengi na fan base yao kubwa na kazi wanaoifanya pia ni kubwa sana, ukizingatia yeye Afro Singeli ambao ni mziki halali na una sound halisi kabisa ya Kitanzania, yeye aliamua kuufungulia dunia na kuufanya ili watu waupokee, lakini pia WCB nao walifanya kwa nafasi yao, so ambao Swizz Beatz pamoja na watu wengine wakubwa katika muziki wa dunia wameamua ku like na kuona kwamba ni moja kati ya muziki mzuri ambao una sound nzuri, na wakaagiza kwamba huenda wanaweza wakaufanyia remix ama watumie hizo beats, wanaweza wakafanya aina fulani ya vionjo ili kuweza kupush up ili kuwa mziki bora barani Afrika lakini pia na duniani kiujumla. Sasa kupitia Hot Chamber TV na kusiusiache kulike, comment, kushare, kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kuwa kwanza kupata taarifa na habari zote zinazo trend ndani na nje ya mipaka ya hapa Bongo. Sign out, enjoy the news.